Na CRDB Tembo Visa Card ambayo hii ipo kwa madhumuni binafsi kabisa ya kwako wewe kwenda Marekani au kwenda Canada kwenye kombe la dunia la mwaka 2026.
Ndio.
Sasa tumekuwa tukizungumza hapa mara kwa mara na imekuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kufikisha ujumbe.
Ndio.
Siku zimebaki kama 24, 23 hivi sasa hivi zimebaki. Kwa hiyo hakikisha unatumia Tembo Visa Card katika namna ambavyo unafanya malipo mengine.
Ndio.
Sasa Tembo Visa Card ina matumizi yake.
Ndio.
Sim banking ina matumizi yake.
Ndio.
Tembo Visa Card kazi yake wewe ni kuchanja tu.
Ndio.
Yaani unatakiwa tu uchanje mara nyingi uwezavyo pindi ambapo unafanya bidhaa, unanunua bidhaa tofauti tofauti.
Kuchanja tu. Ndio. Ndio.
Sehemu yenye access ya CRDB Bank, chanja chanja chanja, na siku zinavyozidi kwenda basi unaweza kuwa ni mmoja kati ya washindi ambao watakwenda kushuhudia kombe la dunia. Na tuko na K4S Security hapa ambao wako vizuri kabisa kuhakikisha tunapata huduma zote za kiulinzi, na namba za simu ni 0757 36 66 62 au 0767 62 22 26.
Ndio.
Tuko nao vizuri kabisa hapa K4S Security, your trusted security partner.
By the way, nimefurahi sana kumuona ndugu yangu Moses William, msemaji wa Pamba, yuko hapa. Rich huyu ni rafiki yangu kabisa, ni ndugu yangu, tumecheza sana mpira.
Na tafiti zinasema kwamba mkiwa marafiki kuna namna hamuongeleshani kirafiki.
Kabisa. Ni rafiki yangu kabisa, yani ndugu kabisa.
Kweli eh?
Cheza sana mpira na mimi nilikuwa nafunga magoli, kiungo mmoja mzuri sana, sio sasa hivi. Mimi bado nina nguvu, yeye sasa shughuli yake imeisha, lakini wakati tuko vizuri sawa sawa vijana ile kwenye prime kabisa, funga sana magoli kupitia yeye.
Nguvu za magoti hamna eh? Mkiwa kwenye prime.
Ni rafiki yangu, familia yake ni familia yangu, na tunafahamiana vizuri.
Okay.
Yes, na mimi ndo nilimuingiza kwenye media na hii hataki kusema, na mimi nilisema hiyo nitasema. Alikuwepo kwenye, alikuwa anafanya burudani. Alikuwa anakwenda anahoji watu kuhusiana na muziki, wasanii.
No, hebu hold kidogo. Umemuingiza kwenye media.
Huku tuliko kwenye sports huku.
Sasa unatakiwa useme hivyo.
Of course sports huku. Alikuwa ameshaingia kwenye media lakini anafanya vitu havieleweki. Naomba bwana njoo tufanye michezo.
Vile
Wewe unamhojije mtu kuhusiana na kina H Baba? Unaona? Tukaanza kufanya michezo na
na Flora Mvungi.
Baba mzungumze vizuri.
bwana Moses, karibu sana. By the way, nimefurahi sana. Umefika kwa mara ya kwanza hapa leo?
No. Niliwahi kufika, tulikuwa tuna project ya Pamba Day.
Yes, okay.
Tulikuwa tuna issue na kina Vanillah, kwa tuliwahi kufika lakini kwa chini.
Kwa chini kule. Karibu sana bwana, karibu sana.
Shukran sana, shukran sana.
Na mimi nimefurahi kukuona ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Kwenye media hapa kabla hujawa msemaji tunapambana na uchambuzi, si mchezo sana, na ni mchambuzi mzuri pia Moses, mmoja safi sana, mmoja wa wachambuzi wazuri sana.
Okay.
Na unajua sasa wakati ule nang'ang'ana naye, ninang'ang'ana naye, namfuata mpaka nyumbani asubuhi ili twende tu tukafanye kazi redioni, kwa sababu nilikuwa akikaa anachambua kama kina Magunga hivi, na enjoy sana nikiongoza kipindi afu anachambua mpira.
Wewe utaokota baadaye.
Yes, alikuwa anachambua yeye, baadaye na kina Saleh Jembe, ukikaa pale weekend kwa tuna enjoy sana. Kwa hiyo atakapoacha kazi ya kusemea, kwa sababu hizi timu huko mbeleni watakuja kumfukuza. Hizi timu mimi nazijua. Unaona, mimi niliwahi kufukuzwa kwenye timu. Kwa hiyo atakapopata nini nitamuita tena tuje tuchambue.
Mimi taarifa zako sina.
Moses
Hiyo afadhali, hiyo yenyewe mbona nyepesi. Umetaja tu ya kwako. Au kusema wakati unaenda kule wapi kule Dodoma, radio gani ile ulienda kule?
nilienda kufanya nini?
Sasa kwa nini ulienda kufanya nini?
Kutangaza.
Kutangaza?
Hiyo nafasi si ilikuwa yangu, mbona hujawaambia watu kwamba ulichukua nafasi yangu?
Haya bwana.
Basi ndo undugu wenyewe huo.
Ndio ndugu wenyewe. Anyway bwana, karibu sana. Sasa hivi uko hapa kama msemaji wa Pamba, kwa hiyo tunarudi kwenye majukumu yako na mmekuja kujipigia kwa maana kuwafunga KMC kesho. Bwana, basi bwana mnacheka bwana.
Hapana. Katika siku tuna mechi ngumu.
Ndio.
Tumecheza michezo yote, nadhani kesho ni mchezo wetu wa kwanza mgumu kunako ligi kuu soka Tanzania bara.
Kesho. Bwana sasa hiyo ndo Ashrafu anakataaga
Narudia. Sasa yeye anakataa, mimi nasema.
Ndio.
Yeye anakataa alafu mimi nasema. Tangu tumeanza ligi kuu soka Tanzania bara, kesho tunakwenda kucheza mchezo wetu mgumu wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Sababu kuu mbili za kuwa mechi ngumu kesho ni zipi?
There you are. Moja, kisaikolojia.
Tunacheza na timu ambayo wao ni kama wameshakubali ile situation ambayo wanaipitia. Kwa hiyo unapoenda kucheza na aina ya timu hii, obvious kuanzia maandalizi yao na vitu vingine vinakuwa tofauti na unapocheza na timu ambayo inahitaji kitu kutokea kwako. Hiyo ni jambo la kwanza, sababu za kisaikolojia. Lakini ndani ya pitch tunacheza na timu ambayo dakika labda 15 mpaka 20, 25 kukiwa hakujapatikana chochote, wao kwao sio issue. Kwa pressure zaidi pale kiwanjani itakuwa ni kwa wachezaji wetu. Wanahitaji kuforce zaidi, wanahitaji kufanya zaidi ili kuhakikisha mambo yanakuwa yako sawa sawa. Kwa hiyo na unapocheza mfano labda na Giants, labda Simba, sio Yanga mfano, si ndio? Kuna muda haupati time na kuna muda kwenye hizo timu kubwa unapata hiyo time na space ya kufanya mambo yako. Sasa tofauti ni huwa ni madaraja kwamba unacheza na Simba au Yanga wamekuachia muda unaufanyia nini, hilo ni jambo lako wewe mwenyewe. Ni vice versa unapocheza na timu kariba ya KMC ambao kwanza wanahisi mnawezana na wanahisi kwamba labda mshambuliaji anahisi mimi hapa naweza nikamfunga Yona ama sijui Kamara na mwingine.
KMC.
Kwa hiyo hata tunasema yani ile playing style yao, upambanaji unakuwa ni tofauti na ukicheza na hizo timu kubwa. Kwa hizo ni miongoni mwa sababu chache ambazo mimi zinaniaminisha kwamba kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu ya kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sababu ya kisaikolojia.
Ndio. Sasa hawa hata msipowafunga hizo dakika 20 za mwanzo mtawafunga tu mbeleni yani.
Na wewe ndio unasema, yani wewe ndio unasema, lakini sisi tumejiandaa kucheza mechi ngumu na KMC. Kwa wewe kama unaamini tunaweza tukawafunga muda wowote au wakafungwa muda wowote, ni wewe, lakini sisi kwenye timu yetu Pamba Jiji Football Club kesho tunakwenda kucheza mchezo wa kwanza mgumu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ni yeye mwenyewe. Ngumu zaidi. Na naweza nikawa nakuelewa kwa sababu katika michezo miwili iliyopita KMC wamefunga mabao 5 licha ya kwamba walifungwa, kwa maana kwamba kuna mechi walipoteza 3-2, kuna mechi ambayo wamepoteza 4-3, mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa. Kupitia labda factor kama hii ndo sababu wewe kusema hivyo kwamba ni timu ambayo okay inaweza ikawa imefungwa sana, lakini ikipata chance haiwezi kukuacha pia vile vile.
Na kimsingi kuna vitu viwili, Rich, kuna tofauti ya timu mbaya na timu ambayo inapata matokeo mabaya. Mnaweza mkawa na timu nzuri lakini mkawa mnapata matokeo mabaya. Kwa hiyo naamini na kingine kwenye zile sababu ulizoniuliza mbili za kwanza nilizokupa, sababu nyingine ya tatu ya kuongezea, situation ambayo wanaipitia KMC sisi tulipitia msimu jana.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua mazingira kuelekea kwenye hizi mechi za namna hii huwa yanakuwaje. Sisi tumekuja kusalia bado mechi mbili, ya mwisho nafikiri na JKT, hapo ndo tukawa tuko salama. Mechi ya mwisho tumecheza na KMC ikaisha sare, lakini tayari tulikuwa tushakuwa tuko salama.
Okay.
Kwa hiyo mazingira haya tunayajua kwamba wachezaji wanakuwa wanaongea nini, technical staff wanaongea nini, management wanaongea nini. Kwa hiyo tunaelewa. Kwa hiyo nikiwa nasema kwamba tunakwenda kesho kucheza mechi ngumu, na maanisha kile ambacho nakisema.
Okay. Na hiyo ni
Nikimaliza mimi unatakiwa muulize Ashraf sasa yeye kwa nini alivyosikia mimi nasema kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu ya kwanza dhidi ya KMC, yeye akacheka na kama alikataa. Yeye sasa ndo atakwambia zamu yake.
Atanijibu hapo, lakini hiki ambacho umekisema nafikiri hata kwa kocha mwenyewe kipo.
Yeah. Yeah, of course, 100% kabisa kabisa.
Na wachezaji pia wanatambua hivyo kwamba ni mechi ngumu.
Wanatambua na tumewaambia kwa mifano hai na namna ambavyo mchezo wa kesho ni mgumu. Tuna pointi 30 ambazo kimsingi mambo mengine hatuwezi kusema, lazima tupambane kuhakikisha tunazipata alama tatu za kesho ili walau tuwe na pointi 33.
Na tatu.
Lakini kingine ukiangalia fixture yetu baada ya hiyo mechi tuna mechi na Prison Mwanza then Simba. Kwa hiyo lazima tukusanye alama ambazo zitakuwa zimetuweka kwenye mazingira ambayo ni salama na ambayo yatatufanya tuwe comfortable. Kama tuna kitu kingine tutakitafuta, tukitafuta tukiwa tuna alama tayari tunazo mkononi.
Yeah, za mkononi ya.
Kwa hiyo of course ni mechi ngumu ya kesho.
Ashraf, wewe bana, Moses amezungumza hapa akasema kwamba wao wana mechi ngumu, na hapa pia amedeclare kwamba sio yeye mwenyewe, kumbe hata benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Baraza, lakini pia hata wachezaji wenyewe wanaamini mechi ya kesho ni ngumu. Wewe ni mchambuzi ambaye hata kwenye intro tu kwenye clip ambayo tumepost Instagram umesema KMC kesho anafungwa, na hapa amesema Francis pia umemkataa. Hebu tupe sababu kubwa tatu.
Moses amesema.
Moses amesema kwamba hebu tupe sababu tatu kubwa.
Kwanza amezungumza issue ya psychology hapo kwamba wanacheza na timu ambayo ni kama imeshajikatia tamaa, si ndio? Hawana cha kupoteza. Mimi nitakwambia kitu, ukiangalia wachezaji wa KMC wanapokuwa uwanjani, body language yao inakuonyesha kwamba wachezaji wana mental collapse. Sawa? Yaani wameanguka Mentality ya upambanaji wa wachezaji wa KMC ni tofauti na mentality ya upambanaji wa timu kama ilivyokuwa Pamba. Pamba sasa hivi ni moja kati ya timu ya madaraja ya kati ambayo inafanya vizuri mentally na physically, wataenda watakupa game ngumu. Kwa hiyo kwenye issue ya psychology, ukiwaangalia Pamba kesho wanaenda na ile tunasema emotional ownership kwamba tunaenda kumcontrol KMC na kumdominate. Wakati huo KMC wanaenda na survive mentality kwamba tunaenda kupambana uwanjani, hatuna uwezo wa kwenda kupishana direct na Pamba kwa sababu wamekuwa wakiwaangalia Pamba namna ambavyo wanacheza. Kama unaweza kumpa game tough Simba, unaweza kumpa game tough Yanga, Azam, pengine unatarajia kuona kabisa kwamba huyu mimi mtu ananizidi ubora. Alikuwa anazungumza kitu kingine kwamba kuna timu bora inapata matokeo mabaya, alafu kuna timu ambayo ni mbaya na inapata matokeo mabaya. KMC timu yao ni ina vitu vyote viwili. Ni timu ambayo haiko sawa sasa hivi, sio timu bora na inapata matokeo mabaya. Huwezi kuniambia timu ambayo imecheza mechi takriban 20 na alafu ana alama 9.
Na wanafunga hao.
Unanielewa? Sijui wanafunga wapi?
Silo nimemwambia hapa Moses.
Hebu nenda kaangalia kwenye no. Nenda
Mzee, KMC ana uwezo wa kukufunga goli 2 bila kujua wewe unamfunga ngapi, lakini anakutia chuma 2.
wamefunga. Juma, sikiliza. Tunachambua.
Hajamfunga.
Na mechi ya juzi ya Mtibwa ulibisha hivyo hivyo.
Juma sikiliza bwana. Juma sikiliza bwana.
4-3.
Tunachambua mpira hapa. Tunazungumza reality. Ni no.
Anachokwambia Juma kina uhalisia.
Mzee, KMC wamefunga
Wamefunga magoli mangapi? Ngoja, twende.
Yani
No, ngoja.
goli 2 dhidi ya Mbeya City.
Sawa.
KMC akaja akabanwa kidogo na Yanga kwa sababu ya ukubwa.
Juma.
Baada ya hapo akaenda kumfunga nani?
Kwenye mechi ngapi?
Au ngoja mimi nimjibu Juma.
Yaani ngoja, wamecheza sorry Magunga.
Ngoja nikujibu.
Ngoja, subiri Magunga. Juma, wamecheza mechi ngapi ambazo wameshinda hizo goli mbili mbili hizo?
No, sio mechi nyingi, but recent days, of course kwenye michezo miwili iliyopita wamefungwa goli 3-2, wamefungwa goli 4-3.
Na
Ni timu ambayo haijalishi unaweza ukaifunga, lakini pia nayo ina access ya kukufunga vile vile.
Ndio nasema hivi, sawa.
Kwa hiyo ni reality kama unavyosema kwamba tunachambua reality, nayo ndio reality yenyewe.
No. Twende taratibu. Si, tunapiga hesabu za makadirio hapa, si ndio?
No, sio makadirio.
Twende taratibu.
Uhalisia, yani
Uhalisia ngoja.
Kwani hutaki tuongee sasa?
Hebu ngoja no. Tutaongea, tutaelewana tu.
sawa.
Wamecheza game ngapi KMC?
Kwenye issue ya michezo wamecheza michezo mingi, lakini naomba nimalizie basi.
Michezo mingi, si ndio? No. Si, twende taratibu.
Anakujibu kwa sababu umeuliza.
Okay, dakika ni 45.
Juma.
Ashrafu, wewe sasa ndio unataka
Control kipindi.
unataka njoo ukae hapa.
Control kipindi. Yaani, no.
Mimi point yangu ni ya msingi sasa.
Control point yako ninaweka ni kwamba
Subiri kwanza nimalize. Mimi nakufahamu. Hapo umeshaanza kugundua kuna sehemu hapa mambo yanataka kuna nini, kwa hiyo unataka kutushinda.
No.
Sasa dakika
Hapana.
Na Juma, umesikia Juma?
ni 46, mtaweka sawa wala msijali. Nilikuwa namuona pale kuna mtu anaitwa Christina Masenga anasema studio pamechangamka, na sisi tunapenda watu wachangamke.
Yeah.
Sasa twende kwa hoja taratibu, wala na tupeane nafasi.
Kuna swali amemuuliza Ashraf Magunga kwamba wamecheza michezo mingapi?
Mingapi ndo
Yani ndio nijibiwe hapo, mtu asiendelee mbele,
Ndio anakujibu.
Subiri basi.
nijibiwe hapo kwanza.
Usini limit.
Asubiri tu akisha jibu, hata kama anaendelea mbele, acha tu afu anarudi, wala usiwe na shaka, usimuingilie, na ukimuingilia tutakuwa
Nitakuacha uongee. Na wasiwasi.
Ni kesi.
tunafunga mjadala. Ndio.
KMC wamecheza michezo mingi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini makocha wanapo Pamba anaenda kucheza na KMC, Francis Baraza anaweza akafanya mechi, anaweza akafanya analysis za aina mbili. Mwenendo wa KMC kiujumla na performance yake ya mwisho kwenye mchezo aliocheza. Kwa sababu kuna graph kwenye timu inaweza ikawa inapanda na kuna wakati inashuka.
Ndio.
Football ama team ina any game, yani tuseme tu mechi ya mpira wa miguu ina aspects nyingi, ina maeneo mengi. Inawezekana timu inafungwa lakini kuna sehemu na progress nzuri. Sawa. Na ndio maana kuna kocha na Francis Baraza akawaambia wachezaji wake, ile timu inashika nafasi ya mwisho lakini kwenye mechi mbili za mwisho mfunga magoli 5.
Sahihi.
Means wastani kutengeneza nafasi na kutumia umeongezeka, na kuna wakati hawajafunga magoli 5 lakini timu ambayo unaweza kukuta imepiga
Mkubwa.
Walifungwa 1-0.
idadi ya mashuti 20, mashuti 15 yamelenga lango. Unanielewa? Kwa hizo zote ni graphs ambazo walimu wanaangalia.
Na kuna mtu anaweza akakutandika hata kama anawafunga watu mawili, anaweza akakuwahi akakufunga mawili na wewe usipate matatu na
Shughuli kaisha.
Yeah.
show shughuli ikaisha.
Inatokea.
Ndio.
Kwa hiyo timu kuwa ya mwisho haimaanishi basi katika kila mchezo ambao wanaenda kucheza wao ni tayari wamepoteza.
Ndio.
Wolves alimshikilia Arsenal ambaye amefunga goli 1.
Hata Burnley jana wamepambana. Ndio.
Ni kweli KMC wana hali mbaya, lakini sio kila kitu kwa upande wao kipo rough.
Ni kibao.
Kuna baadhi ya vitu inawezekana wakawa outshine. Kwa mfano, kama timu yako kwenye mechi mbili zilizopita KMC wamefunga magoli 3 kwa magoli 2, si ndio? Inawezekana zile timu ambazo walicheza nazo kama wangekuwa hawana safu bora za ushambuliaji katika hiyo michezo, inawezekana KMC ingeondoka na alama.
Ambapo Pamba kwenye mechi zao almost mbili zilizopita, mtaniweka sawa, nimeangalia mechi yao na Dodoma wakicheza kule hawakuscore.
Sio?
Yes.
Mechi iliyofuata Pamba wamecheza na Azam.
Azam.
Yeah.
Pamba wa kuscore 2-0.
Yeah, walifungwa 2-0.
Pamba wanakuja kwenye mechi nyingine ya tatu hii wakiwa wametoka mechi mbili nyuma bila kufanya nini? Bila kuscore. Kwa hiyo inawezekana hata wao utengenezwaji wa nafasi unaweza ukawepo, lakini wasizitumie vizuri, tofauti na KMC.
Na hapo ndipo ambapo namuelewa Moses alichokuwa anasema kwamba ni mechi ngumu sana.
Sahihi.
Yani kuna yani nani Mangunga hapa kazungumza vizuri
Mechi ngumu sana.
Ndio.
kwamba ni vile tunaamua tu kwamba tumeamua tu kwamba labda tuweke mjadala, lakini simply ni kwamba sisi tunaenda kucheza mechi ngumu.
Oh.
Na kwenye mpira ni ukweli, yani sio kwa sababu timu imepoteza kwamba kuanzia vitu vyote, yani vitu vyote vya muhimu timu ilikuwa ina vitu vibaya.
Ndio. Vibaya.
Kwa hiyo kwa mfano sisi tumecheza mechi na Azam, tumekimbia sana kilomita nyingi, si ndio?
Sahihi.
Tumepambana sana, lakini umeelewa, lakini concentration imetuua, na sio concentration na madaraja.
Yaani mlifanya vitu vingi fresh kabisa dakika za mwisho kwa. Ndio.
Yani sasa kuna muda unafanya kila kitu lakini class inaamua.
Yeah.
Kwa mfano kwenye mechi ya Azam tumefanya dakika 89
Inaamua.
Sahihi.
tumefanya, lakini kama mnakumbuka sisi tumekuja kuconcede goli. Kuna mpira mmoja Fei aliingiza mwili mzima katikati ya kiwanja pale, yani unajua mchezaji mwenye daraja anaingia sana, mimi ni Fei anakapita hapa katikati.
Dakika 91. Yes.
Yule striker wetu pengine labda angecheza tactical foul, hakuweza kufanya hivyo. Fei akaingiza mwili akakimbia mita kama 3 mpaka 4. Baadaye ikienda ikawa tuka concede corner, ndo tulifungwa goli la kwanza. Mechi yetu sisi iliishia pale 1-0 baada ya goli la pili. Kwa hiyo automatically baada ya hapo wachezaji wakawa wamevunjika moyo na nini, tuka concede bao la pili.
Walivyo switch off likaja goli la pili.
Kwa hiyo sisi tumecheza, lakini klasi sasa ile kwamba sawa nyie mmeweza kukaa hivi, lakini sasa sisi mimi ni fulani na kuonesha
Na hiyo mechi mimi mpaka dakika 89.
Ushakesha out.
Sasa sijakesha, nimeondoka pale kwamba leo ngoma sare, wacha niingie kwenye jambo langu fulani hivi.
lingine.
Narudi nakuta analysis watu wanafanya pale, naona goli mbili. Nasema goli mawili yamefungwaje? Kwa hiyo hiyo class unazungumza.
Na kitu kingine
Yes.
Ndio.
kwa takwimu za KMC msimu huu, KMC wametengeneza nafasi 127.
Ndio. Ndio. Ni nyingi.
Alafu wamepiga mashuti ambayo yamelenga lango 68, ambayo hayajalenga lango ni 100, na chansi kubwa ambazo wamezikosa ni 14.
Lakini kwenye hicho naweza kuongezea kitu. Ni timu ambayo nyumbani haifungi sana.
Ndio.
Mechi zote tucheze. Yes, wamefunga magoli 5 tu nyumbani.
KMC eh?
Away wamefunga magoli 8. Kwa hiyo
Nyumbani wamefunga magoli mangapi?
Wako vizuri. Matano.
5 tu.
Away wamefunga goli ngapi?
Matano.
Wamefunga magoli 8.
Kwa hiyo kwenye game 20 na ngapi wamefunga jumla magoli mangapi?
Magoli 13.
Magoli 13.
Wameokota chuma 30 na. Kwa hiyo inawezekana, yani yes, inawezekana ni
Sasa sana kesho wana game ngumu sana jamani.
Game ngumu.
mechi ngumu.
Hakuna mechi nyepesi Asha.
Unajua mimi
Yes, si ndio nasema kesho wana game ngumu.
nasemaga hakuna kitu kigumu duniani kama kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza.
You understand?
Yaani hii kauli naizungumzaga mara nyingi sana. Kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza.
Wao wanaweza kuamua tunakuja tu, tunawafuata tu.
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.